Niachie basi mkono.
Njoo bana, mbona kwa hivyo sasa? Mbona kwa hivyo di? Eh?
Mimi nakuaje sasa?
Yaani mimi kwamba kukushika hapa imekuwa tatizo tena?
Sio tatizo, shida tumefunga bwana.
Sawa, tumeenjoy. Okay. Njoo basi, mbona uko unaogopa ogopa wewe? Wewe unaogopa nini? Ah, twende.
Wapi twende?
Ah, bi. Hem, twende. Yaani kitendo cha kusema hivi tunatoka hivi tunaingia mtaani hapo one time kuna shida gani? Twende tukakae tuzungumze, tuongee, tujadiliane mambo yanaendaje jamani? Eh? Tutaishi hivi mpaka lini? Eh? Tunakaa hivi mpaka lini? Au wewe unavyoona mambo yanavyoenda hivi ni sawa? Eh? Ndio kitu ambacho mimi nimekuvizia hapa na nilijua tu utapita njia hii. Kwa hiyo tunaingia hapo kuongea.
Hapana je bwana, mimi nimefunga ujue.
Sasa nani hajafunga? Mbona mimi nimefunga?
Basi kama hivyo sisubiri tufungulie.
Eh? Oh, kumbe wewe di mimi nakuwa na wewe, kumbe akili yako wewe haipo na mimi, si ndio?
Sio ipo na mimi, tupo kwenye mfungo, basi tusubiri tufungulie bwana.
Sawa, kwani mimi nimebisha? Mimi sijabisha. Mimi mwenyewe nipo kwenye mfungo, wewe upo kwenye mfungo. Hapa kinachotakiwa tukubaliane, tuelewane. Wewe hii hali unaiona iko sawa? Tangia kabisa huu mwezi ulivyoanza mpaka hapo unapoelekea ipo sawa di?
Mimi naona iko sawa.
Wewe unaona mambo yapo sawa?
Naona kila kitu kiko sawa.
Ah, we mwanamke wewe jaa ukweli rafiki yangu. Yaani wewe ni yako hapa, mimi nikaa hapa niongee, kila mtu apite, mwisho anisikie nionekane mimi kama namna gani vipi. Mambo yapo sawa, mambo yapo sawa vipi? Wewe unaona mambo yapo sawa?
Ndiyo, naona mambo yako sawa.
Mambo hayapo sawa di. Mambo kabisa yamepinda pinda hivi. Mimi nimekumisi bwana, hebu elewa hicho kitu bwana wewe, bwana wewe.
Ina maana wewe unashindwa kuvumilia siku 30.
Ah. Nini?
Unashindwa kuvumilia siku 30?
30 di kabisa mimi acha bwana mambo bwana.
Ndiyo.
Siku 30, eh? Ndio kwanza leo sijui chungu cha ngapi hiki. Jamani, Mungu anisamee. Lakini mbona mimi na wewe ni nani? Ni wapenzi. Sawa? Kama mimi na wewe ni wapenzi, eh? Na mimi nimekumisi, kwani mimi nakuiba? Au labda mimi naenda na tuseme na kununua? Eh?
Hatujafunga ndoa.
Eh, hatujafunga ndoa ndio.
Kwa mimi na wewe hivi tumefunga afu mwezi wa Ramadhani tukikutana tunatenda dhambi je? Tutakuwa tunafanya uzinifu.
Wapi wameandika hivyo wapi? Akati kabisa wewe na mimi kila mtu anajua wewe ni mpenzi wangu. Wapi tunatenda dhambi? Tunatenda dhambi kwani wewe mpenzi wa mtu? Wewe mpenzi wa mtu?
Wewe umeona mimi nimekuomba hela? Umeona nimekuomba hela?
Haujaniomba ndio.
Sasa kwa nini sikuombi hela?
Kwa nini?
Kwa sababu sio mume wangu, nitakuwa nasifungi, nitakuwa nakaa tu na njaa bure. Hata hivi kukutana tu hapo kusimama hapa pia ni haitakiwi je mimi na wewe.
We acha mambo hayo bwana wewe, bwana wewe. Acha mambo hayo kabisa bwana wewe. Mimi nimekumisi, elewa kabisa mtu amekumisi. Kwa mimi nikae siku 30 jamani, nakaa nasubiria siku 30 bwana.
Mbona siku chache tu?
Ah, chache kwako wewe bwana. Wewe vipi bwana?
Hizi baki siku ngapi hapo unashindwa kuvumilia kweli?
Acha mambo yako ya ovyo bwana.
Asa hapo ndio ukitaka hizo karaha usio unazipata je? Ramadhani kesho ufanye mpango wa ndoa.
Umeona sasa? Umeona sasa? Ah, mambo haya tungeenda tukatulia tukakaa ndani hivi. Tukaa tunaongea, kulikuwa na shida gani?
Kwa ndani huu uongo. Kwa ndani uongo.
Sikia, sikia di. Mimi sitaki nipige kelele, sitaki nionekane mimi wa ajabu. Twende tukaongee.
Ah, aje usinishike.
Kwa hadi kukushika.
Utaniharibia swaumu ukinishika.
Hadi kukushika.
Unaweza ukanishika mimi nikapata matamanio, usijaniharibia swaumu yangu.
Ah! Jamani, jamani. Hadi kukushika.
Ndio.
Eh. Sasa sikiliza. Mimi natoa plani moja. Hapa cha kufanya. Huu si mwezi wa kutubu au vipi bwana?
Ndio.
Na sisi hatujaoana. Sisi tupo wenyewe, hatujafunga ndoa, kwamba inakuwa sasa hivi kukutana hivi na majua makali haya na nini inakuwa dhambi, si ndio?
Ndio ni dhambi.
Ndio ulivyosema wewe. Na kwenye sekta ambayo nimeipenda hiyo ya kusema hauniombi hela, hiyo imekaa safi safi, yani katika msisitizo wa kidini ilibidi wakazie hapa kuombaomba hela. Umeona? Hapa mimi natakaje di baada ya futari basi njoo Hey.
Hivi hapa nachokiongea mimi unielewi ama? Yaani mimi na wewe ni mpaka mwezi uishe Jei. Ila hivi hivi hapana, mimi siji kwako. Kwanza usinisogelee, sogea kidogo huko.
Baada ya iftari pale si tunakuwa wote tushafungulia hapo, kuna dhambi gani?
Dhambi. Afu kesho narudi nafunga nini sasa ikiwa kwa usiku na yatenda madhambi? Mimi nipo kwenye kutubu Jei.
Si tunakuwa tushafungua, mbona unakuwa mbisha?
Mbona wewe una shetani mbaya, shetani gani ambao sio fungwa minyororo, shetani wako huyo anashindwa kuvumilia siku 30 Jei.
Hivi baada ya kufuturu pale kweli, baada ya kufuturu tutakuwa tushafungua pale?
Ndiyo tunakuwa tumefungua.
Hapo kuna shida gani?
Lakini iruhusiwi, tupo kwenye toba, toba bado inaendelea.
Wewe umepata mtu mwingine uniambie.
Mimi sijapata mtu mwingine, si wewe mpenzi wangu unajulikana. Ila nipo kwenye toba mwezi huu, nivumilie siku 30.
Wewe twende kwanza ukurudi
Ah bwana Jei, mimi sitaki. Jei niache lakini.
Di. Unaondoka upo serious. Kidogo tu di.
Dhambi.
Ah, kidogo. Kwani
Dhambi. Jei nielewe ni dhambi.
ona unataka nikufuate kwa huko nionekane mimi wa ajabu, si ndio? Di. Shadia. Njoo. Mama huyo.
Je, lakini nini?
Kidogo tu. Ah, umefungua kila kitu kimefunguka. Shida iko wapi? Unakuja tena unaanza kubania bania watu. Mtu akifungua kila kitu kimefunguka. Ila wazinzi mwezi huu tutakoma. Mwezi tutakoma. Na ngoja nikuoe sasa afu nisikie unanikatalia.